Shalom na Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu tumepata wakati mwingine tena. Leo ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa 4. Mungu ni mwaminifu, ametutunza, ametupa kibali, tumekamilisha mwezi wa tatu tukiwa wazima kabisa. Haijalishi una changamoto gani ambazo unakutana nazo. Kitu kikubwa na cha muhimu zaidi ni uhai wako. Na as long as una uhai, ni vile Mungu anaendelea kukupa uzima. Mungu anaendelea kuiacha pumzi yake ndani yako. Inamaanisha kwamba kuna jambo ambalo ameliandaa jema sana kwenye maisha yako kwa baadaye, kwa kesho, kwa siku za usoni pia. Kwa hiyo usiwe unajikatia tamaa kwa sababu Mungu hajakukatia wewe tamaa. Natamani sana kuendelea kuliongelea hili, lakini Roho Mtakatifu akusaidie sana. Kuna watu wanakata tamaa kwa sababu ndoa zao zinapitia changamoto, anajiona sasa yeye anafanya nini duniani. Kuna watu wanakata tamaa kwa sababu wamechelewa kupata kazi au hawapati kazi. Kuna watu wanakata tamaa kwa sababu wana madeni mengi. Yani sababu zimekuwa nyingi sana. Amelala sana kitandani, labda ni mgonjwa, kwa anajiona anakata tamaa. Hapana, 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 hapana. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Mungu bado anakutazama, jicho lake linakutazama, wala usihofu. Kuna ushuhuda wako anaoutengeneza. Usikate tamaa kabisa, mtu wa Mungu. Wala haujaomba kiasi cha kukata tamaa, wala haujamtafuta Mungu kiasi cha kukata tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Nimekuwa nikisoma message za watu wengi na wengine wamekuwa wakinipigia simu, wanajisikia vibaya, wanakata tamaa. Sasa inafika mahali unawauliza, okay, tatizo lako ni kweli umeliona kubwa kiasi hicho. Umechukua hatua gani katika maombi? Umeomba kwa kiwango gani? Umefunga kwa kiwango gani? Umemtafuta Mungu kwa kiasi gani mpaka leo hii uamue kukata tamaa eti kwa sababu haujapata kazi, eti kwa sababu haujapata uzao, eti kwa sababu umepata msiba, wazazi wameondoka? Kwa nini unamkatia Mungu tamaa? Mungu bado yupo, ye yupo kabisa, hawezi kukuacha. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17, neno la Mungu hapa linatuambia ombeni bila kukoma. Unaona, kwenye madhabahu ya siri za Biblia tumepata neema ya kumtafuta Mungu kwa nyakati zote. Yani tuna maombi yetu haya, lakini pia tuna mafundisho ambayo yanaendelea kwenye YouTube channel na sehemu nyingine nyingi tu. Tunatamani tuwafikie idadi kubwa ya watu ulimwenguni kote waendelee kumuona Mungu kwenye maisha yao. Biblia inatuambia ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ni lazima tuombe, ametuambia hivyo. Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki ndo ambacho tunaendelea kukifanya mwezi wa 4. Tumekamilisha mwezi wa 3 vizuri kabisa kwa siku 7 za maombi ya mfungo. Kuna kuta ambazo tumeziangusha za Jericho ambazo zimekuwa zikizuia mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Sasa ni wakati wa kuendelea kuomba. Yani mwisho wa maombi yako isiwe amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani unielewe hapo. Yani mwisho wa maombi yako, mwisho wa kukamilisha maombi yako isiwe amen. Tumeomba kweli siku 7. Sasa ndio sio sababu ya kuwa comfortable. Yani umemaliza kila kitu, unaanza kula bata, unaanza kufanya mambo mengine, unamsahau tena Mungu, unaendelea na maisha yako mengine, ule utaratibu wa kuomba jioni unapotea, utaratibu wa kumtafuta Mungu asubuhi unapotea. Hapana, hapana, hapana. Mkristo haishi hivyo. Mkristo siku zote yuko vitani, siku zote yupo kwenye maombi, kwa sababu tangu tumemtangaza Kristo kwamba ni mwokozi wa maisha yako, umetangaza vita na adui. Kwa hiyo adui anatafuta mpenyo. Kwa hiyo unaponyamaza tu muda wa maombi, adui anapenyea hapo, anaingia. Unaponyamaza tu muda wa kumtafuta Mungu, adui anapenyezea hapo. Kwa hiyo hakikisha wakati wote unamtafuta Mungu, na ndio maana hata Mungu alilijua hili na akatuambia kwenye maandiko yake, ombeni bila kukoma. Tumekamilisha siku 7 za maombi, tunaendelea kuomba mtu wa Mungu hata usiku wa leo na kuweka mikononi mwa Mungu. Lakini pia usiache kufungua kinywa chako kumtafuta Mungu. Endelea kumtafuta Mungu nyakati zote. Asubuhi ukiwa kazini kwako, tenga sehemu, toka kidogo, nenda kamwambie Mungu asante kwa kunijalia siku ya leo. Ninakuomba unilinde, linda familia yangu, naomba unisaidie, niwezeshe. Yani jaribu kutengeneza, natamani sijui nikuelezeje unielewe. Tengeneza mahusiano. Unajua Mungu anapenda sana akikuona vile ambavyo unajitahidi kumtafuta kwa bidii. Anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukimtafuta kizembe usitegemee kumuona Mungu na ukarudi kulalamika kwamba mbona Mungu mimi anitendei, ni kweli shuhuda mbona naziona, lakini mbona Mungu mimi anisaidii, wanasaidiwa wenzangu tu. Hapana, unajua anamtafutaje Mungu? Mungu atusaidie sana. Mtafute Mungu kwa bidii, utamuona kwenye maisha yako. Naomba nikusogeze mbele za Mungu usiku huu. Haya ni maombi ya usiku na hii ni madhabahu ya siri za Biblia kwa njia ya mtandao. Kama wewe ni mgeni, basi umebarikiwa sana. Karibu sana. Kuna watu ambao walijiunga nasi kwa haya maombi ya siku 7. Sasa niwatambulishe tu kwamba huu ni utaratibu ambao tuko nao na tunaendelea nao. Huwa tunafanya maombi nyakati za usiku na asubuhi pia kwa ajili ya kuibariki siku yetu, inakuwa na utukufu kwenye mikono ya Mungu na tunakuwa tunawezeshwa kwa mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu pia ambao wanaendelea kutoa sadaka zao kwa yale maombi ya siku 7. Hii ni ahadi. Kama uliahidi, uliweka nadhiri kabisa mbele za Mungu, usikawie kuitoa kwa sababu itabaki kuwa tanzi kwenye maisha yako. Huenda Mungu tayari ameshaachilia baraka zako, lakini kuna mahali amezishika, anasubiri kile ulichokiahidi. Utakapokitoa ndo Mungu anaachilia pia baraka zako. Ulishajifunga hapo. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Uliyesema utatoa sadaka, hakikisha unatoa sadaka. Hauwezi kufungwa na muda, sawa, lakini hakikisha pia unacheza na baraka zako hapo. Yani usije ukapoteza baraka zako. Unaachia tu na baraka yako inapatikana hapo. Hatununui miujiza. Huu ni utaratibu wa kimungu kabisa, na hakuna ibada inayofanyika pasipo matoleo ama pasipo sadaka. Kwa hiyo ni jambo ambalo nitaendelea kukufundisha. Kuna watu nashukuru Mungu wameanza kuelewa somo hili na wengine bado kuna uzito wako nao, lakini wala hatukati tamaa. Tutaendelea kuzungumza nanyi na Roho Mtakatifu atawafundisha sana na mtalielewa hili somo kiundani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Naomba tujiandae na tunaingia kwenye maombi.
Usinipite Mwokozi, unisikie.
Ninakushukuru Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya neema yako iliyokuwa, asante kwa ajili ya nafasi ya upendeleo. Wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetuwezesha, wewe ni Mungu unayetusaidia Bwana. Haikuwa rahisi, wala sio kwamba sisi ni wazuri, sisi tunafaa, sio kwamba sisi tuna elimu sana ama sisi tuna pesa sana ama sisi tunakupendeza sana katika ulimwengu huu, hapana. Lakini Bwana umetupa nafasi ya kuiona siku ya kwanza ya mwezi wa 4. Ni neema yako tu Bwana Yesu. Tumeingia kwa ushindi. Haijalishi tuko vitandani, haijalishi tuna umaskini, haijalishi tuna magonjwa, haijalishi kuna mabaya na tutesa, lakini as long as tumepata nafasi ya kuiona siku ya kwanza ya mwezi wa 4, huu ni ushindi ya kwamba mwezi huu utakuwa na baraka, ni ushindi ya kwamba mwezi huu utakuwa pamoja nasi Bwana. Tuseme nini juu ya yote? Wewe ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Adui alijiinua mwezi wa tatu, adui alijisimamisha na kuleta magonjwa kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, familia zikafarakana, ndoa zikaingia changamoto, watu wakapata tabu, masomo yakagoma, hakuna kitu kilienda sawa Bwana. Lakini kuna kuta ambazo ziliinuliwa na adui na kuzuia mafanikio na maendeleo yetu, lakini Jehova, kwa sababu ya kibali chako tumesonga mbele kwa ujasiri. Asante kwa ajili ya hii neema ya kipekee Bwana. Ninamkabidhi kila mmoja kwenye hii madhabahu ya siri za Biblia, kila aliyekuwa mwaminifu kwenye magrupu yetu ambaye anaendelea kufuatilia mafundisho haya Bwana, ninamweka wakfu mbele zako. Naomba ukamsaidie kuanzia siku hii ya kwanza, ukamwezeshe kwa siku zote za mwezi wa 4. Yoyote anayoyahitaji kutoka kwako Bwana ukamsaidie Baba, katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za adui ambazo zinasimama wakati mwingine na kupinga maendeleo yetu, ambazo zinasimama na kupiga afya zetu, ambazo zinasimama na kupiga watoto wetu, zinasimama na kupiga ndoa zetu, katika jina la Yesu, ninachohitaji na kukitangaza ni damu ya Yesu Kristo juu ya ulinzi wa ndoa hii, damu ya Yesu Kristo juu ya ulinzi wa familia hii, damu ya Yesu Kristo juu ya ulinzi wa afya hii, damu ya Yesu Kristo juu ya ulinzi wa biashara na kazi hii, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ulinzi kwenye familia yako, natangaza ulinzi kwenye ndoa yako, natangaza ulinzi kwenye afya, kwenye biashara na kazi, na kila sehemu ambapo unamhitaji Mungu akaonekane kwenye maisha yako, ni katika jina lipitalo majina yote. Roho zote za mapooza ninazikataa kwa mwezi huu wa 4. Roho zote za kufilisika na kuishiwa ninazikataa kwa mwezi huu wa 4. Roho zote za kukata tamaa ninaziondoa kwa mwezi huu wa 4. Roho zote za kufeli katika jina la Yesu Kristo hazina nafasi kwa mwezi huu wa 4. Huu ni mwezi wa ushindi, huu ni mwezi wa mafanikio, huu ni mwezi wa kubarikiwa, huu ni mwezi wa kuinuliwa, huu ni mwezi wa kuwezeshwa. Haijalishi tunapitia magumu gani, haijalishi adui anajisimamisha na kuonyesha ukubwa wa tatizo, lakini tunajua kwamba Mungu ni mkubwa kuliko matatizo yote. Tunajua kwamba tukimuita anaitika, na anatuonyesha mambo makubwa na magumu hata tusiyoyajua. Asante kwa Yesu Kristo ambaye amekuwa msaidizi wetu, anayetuombea hata kwa Baba Bwana juu ya mahitaji mbalimbali. Asante kwa Roho Mtakatifu anayetuwezesha na kutusaidia kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu huu. Katika jina lako takatifu Bwana Yesu, ninawaweka mikononi mwako hata watu wote waliokupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukasaidie Bwana maisha yao, ukawawezesha na kuwafundisha Bwana vile tunawafundisha katika chaneli zetu, lakini ukazidisha mafundisho yako kwenye mioyo yao Bwana, ukawalee vizuri Bwana, hata wapate makanisa ambayo yatawasaidia kuwalea kiroho. Ni katika jina lipitalo majina yote. Asante kwa sadaka za watoto wako, ninaendelea kuzisogeza mbele zako Bwana. Watoto wako wamekuwa waaminifu katika madhabahu hii, maana Mungu mwenyewe uliiruhusu madhabahu hii iwe hai na iwe na pumzi ya kunena mema kwa watoto wako Bwana. Ukawakumbuke, kumbuka mikono yao ambayo imekuwa ikiachilia sadaka kwenye madhabahu hii. Kumbuka Bwana kazi wanazozifanya, kumbuka biashara na vyanzo vyao vyote halali ambavyo vinapelekea wao kutoa sadaka Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, sadaka hizi wanazoziachilia Bwana zikafanye kazi yako. Tuna jukumu la kuhubiri injili kwa kila kiumbe ulimwenguni kote. Tusaidie Bwana tufike mataifa yote, tusaidie Bwana tufike nchi mbalimbali, tusaidie Bwana tupeleke injili kusikofikika, tusaidie Bwana watu wako wakakujue wewe kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Saidia watumishi wako Bwana, saidia kila mmoja anayesimama na madhabahu hii Bwana, usimpungukie kwenye maisha yake, usipunguke kwenye familia yake, usipunguke kwenye ndoa yake, usipunguke kwenye familia, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka ushindi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hata usiku wa leo Bwana ukawe ni usiku wa baraka, ndoto zote mbaya ninazikataa. Natamka uzima kwenye maisha yao, natamka uzima kwenye biashara na kwenye kazi. Asante kwa sababu utawapa asubuhi njema, nao wataendelea kushuhudia matendo yako makuu kwa mwezi huu wa 4. Kwa jina lipitalo majina yote naomba na kushukuru, amen.
Piga goti lako chini, inua macho yako
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Hakikisha tunakutana pamoja kwenye maombi yetu ya asubuhi. Umebarikiwa na Bwana Yesu. Shalom.